رسولنا الكريم حبيبنا الأمين، وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين، وصادق عظيم سراجنا المنير.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli albirri wal wafa wa ba'd. فأحييكم إخوتي الأعزاء بتحية الإسلام الخالدة قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها المستمعون الكرام، في هذه الحلقة نشرع في الباب 12 في القدر والحذر والتطير، ومع الحديث 72. Ndugu wapenzi wasikilizaji, katika kipindi hichi tunaanza na mlango wa 12 utakaokuwa unazungumzia qadar na hadhar na nuhusi, tukiwa na hadithi ya 72. Abu Ubaida an Jabir bin Zaid qal balaghani an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam kullu shay'in biqada'in wa qadar hatta al-ajzu wal-kais. Abu Ubaida kutoka kwa Jabir bin Zaid kasema, imenifikia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, kila jambo litafanyika kama lilivyohukumiwa na lilivyokadiriwa, hata kutomudu kufanya kitu na kumudu kufanya kitu. Alhadithu thalithu wasab'un, hadithi ya 73. Qala ar-Rabi'u balaghani an Ubadata bni as-Samit qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam innaka lan tajida wa lan tu'mina wa tablugha haqiqata al-imani hatta tu'mina bil qadari khayrihi wa sharrihi annahu min Allah. Qal qultu ya Rasul Allah kayfa li an a'lama khayra al-qadari wa sharrahu? Qal ta'lamu anna ma akhta'aka lam yakun liyusibak wa anna ma asabaka lam yakun liyukhti'ak fa in mutta ala ghairi dhalika dakhalta an-nar. Amesema Ar-Rabi', imenifikia kutoka kwa Ubada bin Samit kasema, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakika wewe hutopata wala hutoamini na wala hutofikia imani ya kweli mpaka uiamini qadar, kheri yake na shari yake, kuwa inatokana na Allah. Akasema, nikasema, ewe Mtume wa Allah, vipi mimi nitaweza kujua kheri ya qadar na shari yake? Akasema, fahamu kuwa kilichokukosa hakikuwa kikupate na kilichokupata hakikuwa kikukose, na endapo utafariki bila kuamini hivyo utaingia motoni. Sharhul hadithain, ufafanuzi wa hadithi hizi mbili. Yuallimuna ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam fi al-hadithi al-awwali anna kulla shay'in fi hadha al-kawni yahduthu wifqan liqada'i Allahi ta'ala wa qadarihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufunza katika hadithi ya kwanza kwamba kila kitu katika ulimwengu huu kinatokezea kwa mujibu wa hukumu na makadirio ya Allah mtukufu. Walqada'u huwa ijadu jami'i alkainati ijmalan fi al-lawhi al-mahfudhi wa fi ilmi Allahi ta'ala. Na qada maana yake ni kule kuvileta viumbe vyote kwa ujumla katika ubao wenye kuhifadhiwa uliohifadhiwa na katika elimu ya Allah aliyetukuka. Yani hukumu au qadha ni kule kuwepo viumbe katika ubao uliohifadhiwa pamoja na kuwepo viumbe hivyo katika elimu ya Allah. Yani bado havijaja viumbe hivyo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala tayari alisha hukumu tangia awali kwamba vitakuja viumbe fulani, kitatokezea kiumbe fulani, kitakuwa kiumbe fulani na mfano wa hayo. Hii inaitwa alqada. Walqadaru ijaduha tafsilan fil mawadi alkharijiyati wahidan ba'da akhar. Na qadar maana yake ni vile viumbe sasa ambavyo Allah tayari alishahukumu tangia awali kwamba vitakuwepo viumbe hivi, kutokezea kwake hivi viumbe katika ardhi ya waqi, kutokezea viumbe hivi ndiyo qadar, yani ndiyo makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kwa mfano Allah subhanahu wa ta'ala katika elimu yake ya azal, elimu yake ya awali tayari kashakadiri, kashahukumu kwamba atakuja Mtume sallallahu alayhi wasallam na atawalingania watu katika mji wa Maka, na watu wapo watakaomwamini na watu wapo watakaomkadhibisha, na watakaomkadhibisha watamfukuza katika mji wake, atahama, ataelekea Madina. Haya ni matukio ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kashayahukumia tangia azal, tangia awali katika elimu yake yapo haya matukio.
Lakini kutokezea haya matukio, akaja Mtume kweli sallallahu alaihi wasallam, wapo waliomwamini, wapo waliomkadhibisha, akafukuzwa katika mji wake, akaelekea katika mji wa Madina. Haya kutokezea haya matukio katika ardhi ya kweli kunaitwa qadar, yani makadirio. Kwa hivyo tuna qadha ambayo ni hukumu ya Allah kwa vitu viumbe vyote, kwamba vitakuwa hivi, kitakuwa hivi, kitakuwa hivi, hukumu ambayo ipo katika elimu ya Allah, na qadar kutokezea vile viumbe katika ardhi ya kweli. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah mtukufu, wa in min shay'in illa indana khazainuhu wama nunazziluhu illa biqadarin ma'lum, na hakuna chochote ila asili yake inatokana na sisi, wala hatukukiteremsha ila kwa kipimo maalumu. Fayajibu ala almu'mini an yu'mina imanan tamman bi anna kulla shay'in yahduthu biqada'i llahi ta'ala wa qadarihi hatta al'ajz wal kais. Kwa hivyo muumini anatakiwa aamini imani ya kweli, imani kamili, kwamba hakuna kitu kinachotokezea isipokuwa kinatokezea kwa mujibu wa hukumu na makadirio ya Allah aliyetukuka. Hata kuweza kufanya kitu na kutokuweza kufanya kitu vile vile, mambo haya pamoja na udogo wake, jambo kama hili halitokezei isipokuwa kwa hukumu na makadirio ya Allah aliyetukuka. Na katika hadithi ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam anatilia mkazo maana hii ya hadithi ya kwanza, kiasi ambacho ametilia mkazo kuwa mtu hatapata wala hataamini wala hatafikia ukweli wa imani isipokuwa mpaka aamini kheri ya qadar na shari yake haitokani isipokuwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiyo anayekadiria fulani impate kheri, fulani impate shari. Na sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Ubada ibn Samit alipomuuliza kwa kustaajabu Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi mimi nitajua kheri ya qadar na shari yake, vipi nitaijua? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba ujue kwamba kila linalokukosa basi halikuwa likupate, na kwamba kila lililokupata basi halikuwa likukose. Ukifa kinyume na hivyo utaingia motoni, kwa sababu utakuwa hujakamilisha imani ya kweli ambayo imani hiyo inalazimu mtu aamini qadar kama ni nguzo katika nguzo au kama ni sehemu katika sehemu ya imani nzima. Ahibai almustami'in, naktafi bihadha alqadar wa naltaqi biidhnillahi ta'ala fi alhalqati alqadima.
رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.
Ndugu wapenzi wasikilizaji, tutatosheka na kiwango hichi na tutaonana tena kwa uwezo wa Allah katika kipindi kijacho.
رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.